Hiyo chagua yule ambaye atakuwa na nini? Anayo dini. Anayo dini kwa maana anaishi kwa mujibu wa dini. Tukizungumzia dini ni mfumo wa maisha. Tunafahamiana? Anavaa kidini, analala kidini, anakula kidini, anatembea kidini, maisha yake ya dini. Huyu ndo wa kuoa. Sawa eh? Sasa kila mmoja ana sifa zake ambazo anazichagua. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama na yeye akatuchagulia sifa akasema, fadhfar bidhati din. Ukitaka kuoa basi bora chagua mwenye sifa hii ya nne ya mwenye dini. Tarbati yadaka, utabarikiwa mikono yako. Mikono yako itabarikiwa, kwa sababu mikono ndio inayokwenda kuoa, si wapewa mkono pale na kuoza, au sio eh? Nitaka kuoza, haya kaa uzuri na kuoza wewe, au sio? Basi mikono yako itabarikiwa. Imetajwa mikono kwa sababu ni katika viungo vilivyokuwa muhimu ndani ya viungo vya mwanadamu. Hata Abu Lahabi ametajwa kaangamia mikono, si ndio eh? Tabbat yada Abu Lahabi. Sawa. Ametajwa kaangamia mikono, lakini sio mikono tu, kaangamia wote. Sababu mikono ndio ilikuwa inafanya kazi ya kubeba zile kuni na kufanya yale mambo aliyokuwa anayafanya. Fadhfar bidhati din, chagua mwenye dini, tarbati yadaka, utabarikiwa mikono yako. Watu wakisikia kubarikiwa, utapata baraka nyingi sana, wanajua ni utajiri. Sawa eh? Sio utajiri. Baraka zina maana nyingi. Baraka zina maana ya kupata hizo senti, baraka ina maana ya kupata amani ya moyo. Yule mwanamke unaishi naye huku una amani ya moyo. So unaishi na mwanamke amani ya moyo unaogopa kuondoka ukamwacha peke yake ndani ya nyumba. Ukija huku una sijui atafanya nini huko yule shenzi kama nini, au sio? Hapa hupati baraka, hamna baraka hapa. Hapa hamna baraka. Lakini unaondoka unamwacha mwanamke ndani ya nyumba, huna wasiwasi. Unajua namuamini huyu mwanamke, namuamini kwa mali yangu, namuamini kwa nafsi yake, namuamini kwa ndoa yangu atalinda, namuamini. Sharhul hadithi anasema tunkahul mar'ati al-arba'i, huolewa mwanamke kwa mambo manne, ai li arba'i sifati, kwa sifa nne. Lianna hadhihi al-arba'a, kwa sababu mambo manne haya, hiya allati, ndiyo mambo ambayo tambaithu ila nikahi, ndiyo yanayopelekea ila nikahi, kuolewa, adatan, kikawaida tulivyozoea. Wa akhiruha, na lalila mwisho, indahum, kwa wao, dhatu dini, ni yule mwenye dini. Sawa. La mwisho ni yule mwenye dini. Limaliha, la kwanza ni yule mwenye mali. Lianna ahsaba, ndio lianna ahsaba ahlu dunia, kwa sababu wale wanaoangalia nasabu, ndivyo nakuwa nimeandikwa hivyo eh? Hapa atakuwa shekhe amekosea. Lihasabiha ahsab si la tatu au la pili eh? Hapo haitakiwi kuwa ahsab, inatakiwa iwe limali, lianna limali ahlu dunia. Sawa eh? Alladhina yadhhabuna ila almali, umeona hiyo mwisho amekwenda ameitaja mali, si ndio? Kwa hiyo hapa napo lazima iwe mali, sawa? Tumeelewa ninavyosema? Kwa tufanye marekebisho hapo. Lianna limali ahlu dunia, kwa sababu mali ni mambo ya kidunia, si katika mambo ya kiakhira. Alladhina yadhhabuna ila almali, Sawa eh? Wale ambao wanakwenda kutafuta nini? Mali. Haina maana kwamba ndiyo mali moja kwa moja ni mambo ya kidunia jamani eh? Hata masahaba wako wengine walikuwa nazo mali na walikuwa matajiri, lakini hawakuwa watu wa dunia. Lakini kikawaida tunavyojua na tulivyozoea kwamba mali, wanaopenda mali ni watu wa dunia. Watu waliokuwa wa akhera wameipa mgongo dunia, hawapendi mali. Allah akiwapa wanapokea wakafanyia kazi kwa mujibu wa utaratibu uliopangwa. Sio kwamba tena hata ukipata ukaitupe eh? Mali tunatakiwa tuipate sisi, tufanye kazi ya Allah kwa kutumia nini? Kwa kutumia hizo mali. Tunafahamiana? Allah mwenyewe ndo alivyosema. Sawa? Tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum. Sawa? Mali. Dini haitakwenda kama hatuna mali Waislamu. Lakini isifanywe kwamba mali ndiyo kila kitu katika maisha yetu tukapuuzia mbali mambo mengine. Mali tukisha kuipata iwe ndiyo nyenzo za kutupeleka sisi tuisimamie dini. Sawa eh? Kitu ambacho kidogo kinakuwa kigumu. Kinakuwa kigumu kidogo. Hata humu muhajirina tulikuwa nao wenzetu wengi tu, au sio? Lakini baada mambo kuchanganya changanya hatuwaoni, au sio? Hatuwaoni kwa sababu mali ina mashaka kidogo, unakuwa bize. Sawa? Na wakati mwingine Allah anavokuweka unatakiwa kukubaliana nalo hilo, kwa sababu huwa ndo kheri yako. Kakuweka kidogo, kakukadiria riziki zako sio zile kubwa sana, ana maana yake kufanya hivyo. Kwa hiyo usilalamike na using'ang'anie kwamba lazima mimi niwe maisha ya juu. Inawezekana akija kukukunjulia wewe ukakosa hata janna. Ni hatari sana. Tunafahamiana? Ni hatari sana. Mali ina shida. Kupata mali kisha ukabakia vile vile ulivyokuwa, Allah akurehemu sana. Lakini wengi wetu tukipata mali basi tunageuka tayari. Hata makondeko huwa hapakufai tena. Uswahilini huku tena kila mmoja atakuomba wewe, au sio? Unahama unakwenda kutafuta geti kubwa. Si vibaya kuhama ukaenda ukatafuta geti kubwa ukakaa, lakini unatakiwa kujua majukumu yako. Hii mali ina malengo gani kwako? Tunafahamiana eh? Sio kuondoka hapo ukasema kuanzia leo mie sitaki chochote kwenye mali. Hatujakatazwa sisi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa anasema, mimi sipendi kama nitapata mali, mali hiyo iwe kubwa kama mlima wa Uhud. Sipendi kubakia nayo mali hiyo kwa muda wa siku tatu. Sipendi kubakia nayo. Nataka imalize ndani ya siku tatu kwa kuitoa. Tunafahamiana? Lakini hakuwakataza maswahaba wao kumiliki nini? Kumiliki mali. Kwa sababu bila mali dini haitakwenda. Na ndio maana katika vita Mtume alikuwa anasimama anawaambia, toeni sadaka twende vitani. Bila mali hatuwezi kwenda vitani. Na ndio maana mkenda vitani mkiwashinda makafiri mnachukua ngawira zile, mkifika mnagawana, si ndio? Kwa sababu natakiwa Waislamu muwe na nini? Na mali, ili muweza kusimamia dini vizuri. Wa a'iddu mastata'tum min quwwa. Allah ametupa amri akatuambia andaeni nguvu kadiri mnavyoweza. Nguvu inaandaliwa kwa kutumia mali. Tunafahamiana? Kwa hiyo isije ikawa mali sasa ndio main issue katika maisha yako. Mali ndio hamu yako uliyokuwa nayo. We unafikiria mali tu mpaka unakonda. Mali unayo lakini unakonda kwa kuogopa kufilisika. Mtu ana mali lakini anakonda kwa sababu anaogopa kufilisika. Hata kula hali. Ana mali hana vya kufanya, lakini aanguka airport enda Dubai kuchukua mzigo kwa njaa. Sasa huyo mtu ana akili kweli? Maana akila sana atafilisika, mali itapungua. Huyu Atakuwa yeye ndiyo kaifanya mali ndio kila kitu. Kila siku afunga. Alhamis kafunga, Jumatatu kafunga. Sasa ukaenda ukimwomba 500 ya supu akwambia mimi nimefunga. Allahu akbar. Lianna almali ahlu dunya alladhi yadhhabuna ila almali, tunaelewana eh? Walihasabiha, na kwa nasabu yake, ai sharafiha, utukufu wake, bil abai, kwa wale wazazi wake aliyokuwa nao. Wazazi wake kina nani? Kina fulani bwana. Basi ya kila mmoja ananyenyekea, yuko tayari mtu ende akasujudu, lakini atakiwe aoe pale, maana atakuwa naye kashaingia kwenye nini? Kashaingia kwenye mrengo, kashaingia kwenye fupa, atapata kugwegwenya gwegwenya na yeye. Wewe unafikiria wewe ndio ukamuoe mtoto wa waziri mmoja pengine, halafu huna kitu. Huyu waziri atakubali kweli mwanawe uishi naye kwenye maisha ya upuuzi upuuzi? Ikiwa ndio imeshindikana, maana yake utakataliwa. Ya ndio imeshindikana, huyo mtu uko nyumbani hakueleweki, hasikii, asema mimi nitajiua kama hamjaniwezesha fulani, au sio eh? Wale huwa si sana watoto wao kutaka kufa, hawataki watoto wao wafe. Basi kamwambia achague nyumba anayotaka, basi muishi muishi, au sio eh? Anasema Allahumma amina ya Rabbi, au sio? Unashukuru. Hawataki kuishi naye makondeko kwenye vijumba vibovu vibovu, wanaogopa mtoto wao kufa, au sio? Mie siogopi mtoto wangu kufa. Wewe ukiona wajitundika karibu tu. Sema tu nitajitundika wapi nipajue basi. Ukishakufa nje nichukue maiti nikakuzike. Kakufukie huko, maana sikuswali. Au nyewe muonaje? Tutakwambia mie kama hujaniozesha fulani nitajitundika. Ah, basi mama usijitundike nitakuozesha. Au sio? Au kama mie hujaninunulia simu nitajitundika, ninunulie simu kubwa. Au sio? Hey, madhali wanilazimisha kwenda skuli nitajitundika. Wewe usipate shida sana, kamba hiyo hapo. Na kwa bahati nzuri hamna silingi mwangu, mwamba ule borti sijui ndo nini. Haya, sisi twatoka. Tukija tukute ushakufa pale. Lakini tena mwanza kugombania na kamba. Basi kila siku atakuwa atakajitundika tu. Pumbavu moja kwa moja. Mpe. Sitaka kufa. Aende jahannam. Kwa hiyo wale hawataki watoto wao wafe. Kwa hiyo kikubwa kitakachotokea basi mwambie achague nyumba moja kule chukwani kule mtaenda kukaa kule. Maana wewe huoni wanaume wote waoni ila lile lofa. Basi kule tena na wewe na bia remote tu. Ndio tunatafuta hayo. Familia. Familia za usratul alia za juu, au sio? Familia za magorofa, waliokuwa na haki ya kuendesha magari mazuri, waliokuwa na haki ya kuvaa vizuri, waliokuwa na haki ya kulala pazuri. Wengine hatuna. Rasilimali za nchi za kwetu wote, mkichukua peke yenu mkazitumia peke yenu na watoto wenu, sisi tukifanja mtalulipa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au nyinyi mnasamehe? Hamsamehe, na mimi sisamehe. Tatulipa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamwezi kula peke yenu, sisi tukafanja. Alafu nyinyi mnaendesha magari mazuri, sisi tunatembea kwa miguu. Mkitukuta njiani mnatugonga. Ah, hatusamehe. Wal aqaribi, au si mwana familia ya juu, lakini watu wa karibu karibu. Unajua kuna watu wajanja hadi ujikaze ukilegea humo. Kuna watu wamejikaza shehe, si ndio eh? Basi utamkuta yuko karibu sana na ukimkamata akipiga simu tu, usinichezee mie, mimi niko na fulani, au sio? Kwa hiyo akipata pale kidogo atakuwa kafanya nini? Kasogea kidogo. Kasogea kidogo. Anakwenda hapo. Kwa hiyo hapo haondoki huyo, lazima apate mke. Hana habari kwamba tena, hana habari ya swala, hana habari ya chochote. Yeye habari yake kwamba nikishaingia pale na mimi takuwa tayari tu. Kuwa makini sana na hivi vitu. Kuna maisha baada ya hapa tulipo tutakwenda kuishi.
Maisha yatategemea hapa uliishi vipi, sio unaingia ingia tu hata katika maeneo ambayo yatakufanya wewe ukalaaniwe na Allah. Sio unaingia ingia tu hata katika maeneo ambayo yatakufanya wewe unakutana na Allah amekukasirikia. Uangalie vizuri, angalia vizuri. Wakila, na inasemekana almuradu bilhasabi, malengo ya hii hasabi hahuna hapa alafali alhasana, vitendo vizuri. Nafahamiana eh? Vitendo vizuri, labda watu wana tabia nzuri, familia nzuri, pia hayo ni hasab. Waljamaliha, na uzuri, bi an takuna jamila, kama vile kuwa nzuri, kama tulivyosema eh? Akiwa mwanamke mzuri sana atakuteka, atataka akuteke uwe mtumwa wewe, kwa sababu ya ule uzuri wake aliyokuwa nao. Tena nakwambia sasa, unaona message hizi, hao watu wananitakamia hao. Je, vipi unaniacha uniache? Ukiniacha ndio ndaolewa. Nikimaliza eda tu naolewa. Akwambia hivyo hivyo. Sasa na wewe ukifikiria ndaolewa, na wewe unataka asiolewe, inabidi uendelee kumzuia, ukae naye aendelee kukudhalilisha. Bi an takuna jamilatun bisura, pale kama kwa mfano akiwa ni mzuri wa sura au aljismi au umbo lake, body iko vizuri, namba 8 au sio eh? Namba 8 bwana. Watu wanaangalia hizo namba hizo. Kuna namba 8, kuna namba 7, namba 6. Au sio? Sijui wataka namba ngapi? 1. Tunaangalia hivyo vitu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sema fadhfar bidhati din, chagua mwenye dini, ai tafuz binikahiha, utafanikiwa katika ndoa yake hiyo. Chagua kumuoa mwanamke huyo, tarbat yadak, tabarikiwa mikono yake. Ai istaghanta, utatulia. Neno istaghana au ghani, ghina lina maana ya utajiri, lakini si lazima uwe utajiri wa pesa. Sawa, utatulia ile nafsi yako kama utakuwa kama tajiri, kwa kuwa umemchagua mwenye dini. Tarbat yadaka ai istaghanta, utatosheka na huyo mwanamke, atakutosha huyo, atakusaidia huyo, utakuwa na amani wewe, utakuwa kama tajiri. Wa illam tadhfar bidhati din, na kama hukuchagua aliyekuwa ana dini, iftakarta, wewe kila siku utakuwa fakiri tu. Kila mwanamke utakayemuona huko barabarani utakuwa wewe unamtamani tu, kwa sababu mwanamke uliyekuwa naye hana dini, hana uwezo wa kukufanya wewe ukatosheka. Sawa, hakufurahishi, hakuridhishi, hakufanyii yale ambayo atakiwa kufanyiwa mwanamme. Tumepita huku nyuma kwamba mwanamke unayetakiwa kumuoa ni yule ambaye ukimtazama anakufurahisha, anakutosheleza, anakuburudisha, ni huyu. Kwa hiyo hana dini, hana habari na wewe, hana habari na wewe. Chagua mwenye dini, atakutosheleza. Hukuchagua mwenye dini, utakuwa kila siku wewe ni fakiri, unahitaji tu basi. Wanawake wanayo hii kazi kubwa ya kuwatuliza waume zao. Hii ni kazi kubwa sana, kumtuliza mwanamume. Na mwanamke akishindwa kufanya hii kazi, basi amejiangamiza kwa mikono yake. Hii ni wajibu, lazima amtulize mumewe, ni wajibu wake mwanamke. Akishindwa, ameshindwa kutekeleza majukumu yake, ameshindwa kutekeleza haki ya mume, basi ana makosa makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumepita nyuma huku tumeona kesi yake inakuwa vipi. Lakini akiwa mwenye dini, mwenye dini huwa anaogopa. Sawa? Mwenye dini anaogopa. Ukimtisha kidogo tu unaambia unanifanyia hivi. Unanifanyia hivi, Allah atakuadhibu. Anaogopa ukimtajia Allah, kwa sababu ana dini, anamtambua Allah. Lakini alikuwa hana dini, akamwambia kwa Allah watu wafanya mangapi?
Watu waua jamii. Yeye anaona yale anayoyafanya si makosa kabisa, wala hajakukera wewe, naona ni kawaida tu, kwa sababu hajui majukumu yake. Kwa hiyo utakuwa ni fakiri tu siku zote, lakini ukichagua mwenye dini utakuwa ni ghani, unajitosheleza. Sio ghani kwa maana ya utajiri, tajiri hasa, ya mipesa. Pesa zitakuja japo kidogo kidogo, hutahangaika sana, kwa sababu Allah atatia baraka zake, na kwa kuwa ndoa iko vizuri, basi baraka zitakuja japo kidogo kidogo. Hutakuwa tajiri, lakini utakuwa hubabaiki, at least kupata pembe utapata. Kwa hiyo tafuta mwenye dini mwana, utapata vitu vyote hivi biidhnillahi tabaraka wa taala.